Ilikuwa ishakuwa mida ya saa 8 ya nilivyoona muda unaenda, nikaona basi na yale ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa nimeyamaliza, ndio ikabidi niingie kulala. Sasa ilivyofika tu, yani ilivyopita baada ya lisaa 1 na nusu, maana hiyo tukio imetokea kwenye masaa 9 na nusu. Angejisikia ambaye atakuwa na moyo wa kutusaidia hasa hasa chombo kikubwa kabisa kama kompyuta ya angetusaidia kabisa, mradi tuangalie kama tunaweza tukaanza hata pale tulipoishia. Ya kiukweli nitawaomba sana mashabiki watusaidie, ndugu jamaa na marafiki watusaidie, mradi tuendeleze kile tulichokiacha.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Mchina Mweusi. E bana, leo tumeripoti tukiwa kuelimika kuhusiana na yale ambayo tumeyaona kupitia mitandao ya kijamii, na moja ya kitu ambacho nimepigiwa simu leo asubuhi kuhusiana na tukio ambalo limemkuta Elimika la wizi, aliibiwa vitu vyao ndani, na licha ya hapo kuna zile project ambazo walizifanya na zote zikaenda na vitu ambavyo viliibiwa. Nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nije nipige story na Elimika kupata yale ambayo tunaweza tukayapata kuhusiana na yale ambayo yameibiwa na kadhalika vile ambavyo vilipotea mle ndani. So tupo na Elimika, tutaongea naye, naweza nikaomba kaa nami mwanzo mwisho ili upate yale ambayo yapo kuhusiana na vile ambavyo vimeenda. Kaka, pole kwanza kwa changamoto.
Ya, asante ndugu yangu.
Mambo anasemaje lakini?
Tushavumilia na tunazidi kuvumilia tu mwanangu ya. Unajua maji ikimwagika ni vigumu kuyazoa tena, kwa hiyo tunavumilia.
Ilikuwaje kwanza usiku? Umeshindwa hata kuwasikia kidogo kuhusiana na jinsi walivyokuja kuingia?
Unajua mwanangu, yani tuseme siku ina mambo mengi sawa, na mtu ukiwa unachakarika kuanzia asubuhi mpaka jioni, lazima mwili ichoke, na ikichoka ndo hapo mtu anaendaga kitandani analala tu kabisa, yani unajisahau. Baada ya kujisahau vile ndo wale wa jamaa wakafanya nini, wakafanya yako. Yani nililala ila sikulala mapema, yani ilikuwa ishakuwa mida ya saa 8 ya nilivyoona muda unaenda, nikaona basi na yale ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa nimeyamaliza, ndio ikabidi niingie kulala. Sasa ilivyofika tu, yani ilivyopita baada ya lisaa 1 na nusu, maana hiyo tukio imetokea kwenye masaa 9 na nusu. Nikawa nashtuliwa na wife. Yani inaonekana leo ya jamaa walitoa dirisha, sawa. Baada ya kuvunja dirisha wakaanza kutoa vitu ya, baada ya kutoa vitu sasa, kuna labda wamefanya mistake fulani pale, mmoja wao alienda kukanyaga nini dirisha, ikapelekea wife kusikia ile kelele ya bati sasa, ile ya bati ya dirisha, ndo tukawa tunashtuka. Kushtuka hivi tushawa kwenye giza,
Kitu kimeshaondoka.
Yani tulivyoshtuka hivyo tushawa kwenye giza, kuja kuamka hivi kuangalia sebuleni hivi, yani ndo hivyo tu. Nilitoka nje nikaangaza angaza huku na huku, lakini sijafanyikiwa kuona kitu chochote kile. Hasa mbaya zaidi ni hiyo kompyuta ambayo imeenda, ambayo ilikuwa na project ambazo yani tuseme ndo project mama ambazo tuliwekeza zaidi. Hatujawahi kuwekeza kwenye project kama ambayo tulikuwa tunawekeza kwenye project ya Maala Season 2. Ya, tuliwekeza pesa nyingi sana maana tulijitoa angani kwenda sehemu mbalimbali, na ukizingatia njia zetu za DRC zile ambazo zina wasiwasi, tulifika kule na tena tulienda na crew nzima, nilienda na waigizaji watano. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa sana kwenda nao na kurudi. Unaona? Tulienda kwenye dili ya ilikuwa tulienda kwenye issue ya show. Dogo alikuwa na show kule. Tulivyopiga show tukasema basi hiki ambacho Mungu ametusaidia na tunaga management, hatunaga wowote ule ambaye anakuwa anatusupport. Kwa hiyo hiki ambacho tumepata huku acha tukifanyizie na sisi nini project zetu huku, mradi tuangalie kama tunaweza tukapata hata angalau na sile kidogo ya kukuza familia. Basi ndio tukawa tunafanya vile, tukawekeza pesa zetu zote kule. Tulifanya kazi na kundi mbili na watu walikuwa wengi tu. Walikuwa hawakuwa chini ya 40, watu 40. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ile ambao msemo wanasema kwamba ng'ombe maskini haizai ndio hivyo. Maana tulijitoa Kwa hali na mali, sisi kama sisi kufanya kitu ambacho tulitarajia kusema kwamba kitatuletea matunda mazuri na kitafurahisha pia mashabiki zetu. Ukizingatia movie ya Maala ni movie ambayo imeenda sana hasa upande wetu wa huko DRC. Ilienda sana kabisa, lakini tukaona sasa tuzidi kufurahisha watu. Lakini ndio hivyo tu.
Haikuwezekana.
Binadamu nao wamefanya ya kwao, wamechukua kile ambacho tuliandaa. Kwa hiyo hatuwezi tukakata tamaa kivile, maana ni sisi ambao tunakiandaa, ni sisi ambao tunakitengeneza. Kwa hiyo tuko na hiyo tumaini tu kwamba gisi hii ya kwanza ambayo imefeli, basi tutarajie tu siku za mbeleni kule Mungu akisaidia tena tutarudilia project.
Sawa, nafikiri Revolution Empire bwana ni kilio kikubwa sana, na naweza nikasema kwa upande wangu kwanza pole na hayo ambayo yamewatokea ya kuibiwa moja ya project ambazo mlikuwa mnategemea pamoja na vyuma vya kufanya navyo kazi. Lakini kwa upande wa mashabiki, baada ya Gatuso Anyanga kuposti, tuliona video ambayo ameposti kwenye peji yake ya Facebook ya Gatuso Anyanga, amezungumzia kuhusiana na hiki ambacho mmeibiwa usiku wa kuamkia leo. So kwa upande wako wewe, baada ya kuita wasanii wote kuona kwamba tukio limeshatokea, kitu gani ambacho alizungumza kikubwa ambacho kilikufariji wewe ambao umeibiwa, licha mna kazi za watu wengine, lakini kwa upande wao pia kile ambacho alichozungumza ukaona kwamba ni faraja kubwa na ni watu ambao kidogo wanaelewa tukio ambalo limetokea?
Ya, unajua kwanza sisi ni watu ambao kwanza tuliaswa sana na hii kundi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mwanjilisti wa Revolution Empire ndo mimi hapa. Sawa, ambaye natumika na CEO wangu Gatuso Anyanga. Kwa hiyo mimi nashika tena kwenye nafasi ya udirector na kushoot editor, yani tuseme cameraman editor. Lakini tuna director mwingine ambaye ndo anakuwa anahusika na masuala ya directing tu. Yani tuseme naweza sema kwamba badala yangu ni yeye ndo anachukuaga, ambaye ni Masa. Kwa hiyo sisi tunaelewa kitu gani ambacho tunapitia, maana waigizaji wote ambao mimi nao kwa Revolution Empire ni watu ambao wanajua mateso ngapi ambayo tunapitia sisi. Na ilikuwa ni rahisi sana kwa ingawa ilikuwa ni gumu, sababu gani? Ni kitu ambacho tuliteseka sana kule. Lakini ilibidi tu wakubaliane na hiyo hali, maana hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kitu chake ambacho alikiandaa kwa muda mrefu ije kipotee tu kizembe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni sijui niseme ni ajali ndo ambayo imetokea, sijui, lakini ilibidi waelewe vile, maana hakuna mtu ambaye alitaka kitu kitokee. Hakuna kabisa. Lazima wao waelewa. Ila kinachowaumiza ni kile tu kuona mateso waliopitia kule.
Vitu vimeenda.
Ya hivi kweli tutarudia tena hivi, tutafanya tena vile vile tulivyofanya mwanzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulifanya kwa ugumu. Kwa hiyo tena ukirudilia tena ni ugumu. Ila niliwaambia usijali, maana ni kitu chetu, si wenyewe ndo tunajiongoza. Tupige moyo konde tu, Mungu akijalia tujitafute, tuchange change, tukipata tena turudilie project.
Sawa, kwa upande wa mashabiki labda kuna kile ambacho unaweza ukatia moyo kupitia yale ambaye yamepotea, labda wanaweza wakasema hawatoweza bwana tena kwenda Kongo kufanya moja na mbili, ya kusema kwamba labda wanaweza karudilia zile kazi ambazo zimeenda. Labda kuna lile ambalo unaweza kuwaambia kwa kutia moyo tu, kuwapa nguvu ya kwamba bwana, licha na hiki pia tupo, hatuwezi tukaanguka ya.
Ya kwanza naweza nikasema kwamba nizidi kuwashukuru mashabiki ambao wanaendelea kutufuatilia, maana katika game la sanaa sio kila mtu ambaye anaweza akaanza tu na akawa anapokelewa jinsi wanavyotupokeaga sisi. Pili ni kusema kwamba wasivunjike moyo, wasivunjike moyo, maana sisi ndo tunaandaa na sisi ndo tunatengeneza. Kwa hiyo ni rahisi sana na mtu aandae mwingine aje atengeneze ambaye sio mwanafamilia. Ya, lakini sisi ni sisi kwa sisi hapa, sio wanafamilia. Mimi na shoot, mimi natengeneza. Gatuso anaandaa story. Kwa hiyo ni sisi kwa sisi. Kwa hiyo ni rahisi tu. Ila kitu kimoja ambacho kitatujia ugumu sasa hivi ni swala la vyombo ambavyo vimeenda. Kiukweli hatujui tunaweza tukaanzia wapi, kwa sababu kipato ndo kila kitu. Ya, At least labda tungekuwa na management ambao haba watu wanajitolea, mwanangu moja mbili tatu tu tunawasupport, lakini hatukwagi tunasapotiwa na mtu hata mmoja. Yeah. Tofauti labda na mabrazo wanaweza kutusaidia, mwanangu mnatengea location, bwana nitawasaidia hela ya kula bwana. Natusaidia hela ya kula. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kuahidi kwamba sasa hivi tunaweza tukafanya kwa sababu ya huyo ugumu wa vyombo. Lakini kama kunaweza kujitokeza hata mashabiki moja mbili tatu ambaye anaweza akaguswa, basi tunaweza tukafarijika naye kwa kutusapoti hata kwa kompyuta ya tunaweza tukashukuru sana, maana sasa hivi tuko vibaya sana. Ya ukizingatia na mazingira ambayo tunaishi sasa hivi ndo kama hivyo, ni ngumu sana kutoboa kwa hii kipindi sasa hivi. Kwa hiyo labda tunaweza ikatokea sisi tukakaa kimya kidogo, wataelewa bado tunajitafuta. Ndo kama hivyo.
Sawa, labda wangetaka kufahamu pia moja ya vifaa tofauti na kompyuta, moja ya vifaa au jumla wa vifaa ambavyo vyote ambavyo vimeibiwa huo huo usiku pia.
Yaani tofauti na kompyuta kuna hard disk ya terabyte 2. Yaani hiyo ndio ilikuwa na project zingine za, yani ni project za zingine kundi tofauti tofauti zilikuwa ziko mule. Wamechukua flash ya GB 30, flash ya 125, 75 giga. Kwa hiyo ndio hivyo tu ambavyo walivyochukua. Nadhani kwamba mle ndani mlikuwa vitu vingi, lakini kitu ambacho kimenishangaza ni kuona tu wamekuja kuchukua vitu vya production hivyo vya PC na kila kitu. Hiyo kitu nashindwa kuelewa, sijui walikuwa wanavizia ama nini, nishindwa kuelewa hicho kitu.
Labda kuna ugomvi kati ya kundi tofauti tofauti, ndio maana wamefanya hivyo ili kwa mradi tu kuwakomoa, labda hicho unakihisi pia.
Siwezi jua mwanangu, unajua sasa hivi binadamu sio kila binadamu ambaye anapenda maendeleo ya mtu mwingine. Ya, na ukizingatia hiyo project ilikuwa project kubwa sana ambayo mimi mwenyewe na imani lazima tungewafunika. Maana tulikuwa tunaitia plus, yani ilikuwa ni mahala plus. Tulikuwa tunaidouble kwa ile ya mbele. Unaona? Kwa hiyo hatujui, binadamu unapanga ya kwako, mwingine naye anapanga ya kwake kule. Kwa hiyo mimi kitu cha msingi ni kusema kwamba tuzidi kuwaombea kwa Mungu tu awasamee, kama ni binadamu ndo walifanya vile wamekusudia, basi nawaombea tu msamaha kwa Mungu awasamee yaishe. Ila pia simu yangu imechukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi hata line sina, wamechukua simu na line zote.
Sawa. Walio wengi bwana wamedai ya kwamba labda ukimya ambao ulikuwepo ni kwa sababu gani ambao mlikaa kimya zaidi sana mpaka mje kufikia kuibiwa na aliyekuwa kuna muda ambao mmekaa hapa mlishindwa kuposti. Labda sababu kubwa ambayo ilisababisha nyinyi mkae kimya mshindwe kuposti hiyo mahala kwa huo muda ambao mlikuwa kimya ilikuwa ina kosti nini zaidi sana?
Sawa. Ndio kweli tulikuwa tupo kimya, na ukimya wetu sio kwamba tulikuwa tupo kimya tu kivile, hapana, bali kulikuwa changamoto fulani ambazo zilitokeaga hasa kwanza kwa dogo. Akaunti yake ilikuwa na matatizo. Ya, ilikuwa na matatizo kufuatana na mazingira yetu ya huku, masuala ya maserikali. Kwa hiyo ilituchukua muda kidogo kwa kutupatia ile akaunti. Ndio maana ilidiriki. Yaani hata ukiangalia kwenye nani yetu project yetu ya Mashimbola. Mashimbola ndio ambayo ilikuwa inapana kitu kwa tunapitisha mpaka muda. Na ile ambayo yani nilikuwa nishatengeneza kabisa episode kama ngapi za kutosha na zilienda kwenye ile simu ilikuwa ishakamilika kabisa. Na ndio ilikuwa nani yetu plan yetu tumalize Mashimbola ndo tuanzane na Maala. Maana Maala kabisa nilikuwa na kuedit, nilikuwa nisha edit. Ukiangalia hata kwenye status zangu nilikuwa na post ile coming soon ambayo tungeweza kupost. Nilipost kabisa maana coming soon ilibaki, nilikuwa sharusha rusha mpaka na madogo kwenye simu zake tuipost.
Sawa. Bwana, kikubwa naweza nikasema pole sana, pole kwa changamoto. Najua mengi sana yanatokea, lakini labda kuna lile ambalo unaweza ukawaambia watu kuhusiana na upande wa Gatuso, maana kwa Gatuso bwana ni msiba mkubwa sana, na hata kwenye mitandao ya kijamii pia ameongea kwa kunyongonyea sana. Labda kuna lile ambalo unaweza ukawaambia watu ambao wanamshika mkono sana kwa kile ambacho anachokifanya, labda wanaweza wakazungumza naye vipi ili kumpa moyo kwa upande wa kazi, msimamo wa kufarijika pia na maneno.
Ya, kiukweli unajua ni swala la huzuni sana. Ya, swala la huzuni sana kama jinsi nilivyoongea hapo awali kusema kwamba Ni kitu ambacho tumewekeza nguvu sana, nguvu zetu zote. Tuliwekeza nguvu sana na sio kitu cha kawaida kutoka na watu nne ama tano hapa kuwabeba huko tena kuwarudisha. Kwa hiyo ni gharama kubwa ambazo zimetumika bila hata msaada wa mtu wa nje. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema watu wazidi kumpa moyo, wampe moyo, na vile vile ni swala tu la kupush ya wazidi kutusaidia, maana hatujui tunaweza tukafanya nini kufuatana na mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi, mazingira magumu sana. Kwa hiyo wangejisikia ambaye atakuwa na moyo wa kutusaidia, hasa chombo kikubwa kabisa kama kompyuta ya angetusaidia kabisa, mradi tuangalie kama tunaweza tukaanza hata pale tulipoishia. Ya kiukweli nitawaomba sana mashabiki watusaidie, ndugu jamaa na marafiki watusaidie, mradi tuendeleze kile tulichokiacha. Ndiyo.
Sawa. E bwana, nafikiri mmesikia mengi sana kutoka kwa ELMIKA. Ndio tuseme kwamba ni nguzo kubwa sana ya Revolution Empire, na madai makubwa ni kwamba anaomba mashabiki ule msaada ambao unaweza ukatoka. So kikubwa naweza nikasema tu shusha comment kupitia WA TV. Tutakutana basi kwa wakati mwingine. Asante.